Kwa mashaka haya. Daki bibi. We daki bibi. Hichi kitambulisho changu cha Mzanzibari mkazi hujakiona humu ndani?
Una nini wewe KITATANGE?
Sasa kwani we taarifa iliyo kwa pantani hujasikia kuwa tume ya uchaguzi ya Zanzibari itapita kila shehia kuandikisha wapiga kura wapya? Na mie mara hii nishatimiza umri wa kupiga kura, nataka twende sote tukajiandikisha.
Ni wazo zuri mdogo wangu, lakini mimi tayari nishajiandikisha na kitambulisho cha kupigia kura ninacho na nimepiga awamu tatu. Kwa hiyo mimi sitaki kwenda kujiandikisha tena.
Jamani, jamani. Vipi tena? Tatizo nini?
Si huyu KITATANGE eti ananiambia mimi nikajiandikishe wakati mimi nishaandikishwa na nimepiga kura chaguzi zote zilizopita.
Lakini sasa KITATANGE mbona yuko sahihi kabisa? Kwa sababu yeye sasa hivi ameshatimiza miaka 18, ana haki anaye kufanya hivyo, ila anatakiwa akajiandikishe. Hajawahi kuandikishwa kuwa mpiga kura. Na wewe ambaye tayari umo kwenye daftari unalazimika kwenda kuhakiki taarifa zako, kwani ukishindwa kufanya hivyo hutakuja kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao. Kila anayekwenda kuhakiki anatakiwa kwenda na shahada ya kupiga kura na kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi ambacho taarifa zake zimehakikiwa. Mmenifahamu?
Aha. Hapo sawa. Sote tuliboresha taarifa zetu za vitambulisho vya Mzanzibari hivi karibuni. Basi tutakwenda sote.
Ewe mwananchi wa Zanzibar, unapokwenda kituoni kujiandikisha, hakikisha unachukua kitambulisho chako kipya cha Mzanzibari mkaazi, na unapokwenda kituoni kuhakiki taarifa zako katika daftari la kudumu la wapiga kura, unachukua shahada yako ya kupigia kura na kitambulisho chako kipya cha Mzanzibari mkaazi kilichohakikiwa na Wakala wa Matukio ya Kijamii Zanzibar. Ujumbe huu umetolewa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar.